On your being nominated and elected as the flag bearer of this very vibrant party, UDA. Your team has done a wonderful job. The party members have done a wonderful job. The party members have stood for Kenyans and with Kenyans. Jambo la pili, Madam Rachel, wacha nikwambie, your husband has spoken well. He has spoken well. He has spoken to our hearts. He has spoken to Kenyans. And he has spoken to all men and women of goodwill in this country. Mimi nataka niseme kwa niaba ya chama cha ANC kwamba tuko na furaha kwa sababu tarehe 23 Januari Mheshimiwa Samoei William Ruto na viongozi chungu nzima wakina Gachagua na wengine kutoka kwa UDA walikuja kwa kongamano la ANC na tulifurahi, tukajua kwamba hapa sasa tuko na partner ambaye tukishirikiana, tushikane mikono, tutaenda mbali. Tukashikana pia na ndugu wetu wa Ford Kenya, tukasema tutaenda mbele, na leo niko na furaha, nazidi kuona tunapanuka. Sisi tumekuja pamoja vile Deputy President alieleza, kwa sababu tunataka maisha ya Wakenya ibadilike. That is the primary objective of coming together. We came together because we want food to be affordable. We came together because we want the Kenyan dignity to be restored, because he or she can pay school fees for their children. We came together because we want justice in our country. We do not want justice for the rich and a different justice for the poor. We want equal justice for all. So we are here to say we stand in solidarity with the decision that has been made by the UDA party in putting forward their best foot forward today as their flag bearer for the position of presidency in the Republic of Kenya. Ndugu yangu, Kenya is facing challenges. The economy is one. The deputy president has talked a lot about the shortcomings of governance in this country, whether at the judiciary level or other institutions. He has spoken, and he has spoken nothing but the truth. We must send a clear message that we intend as partners katika Kenya Kwanza, working hand in hand to make sure resources of this country shall be utilized as they should be utilized in accordance with the Constitution and for the direct benefit of the people of Kenya. The President of Kenya must be there to serve all. The Deputy President has said the big businessman and industrialist who's creating jobs must be protected. But he has also said, in equal measure, the young and the budding business must also be supported and protected. Who else do you want to work with? Who else do you want to work with? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Haya. Sasa nataka tena niwaulize. Kuna wakati the late Kamotho, nadhani ama wengine hapa, Saitoti.
Kisumbuliwa for others, and we want leaders who will not betray others. Finally, tuko na ajenda kubwa ambayo inatuweka pamoja. Kuna ajenda ya uchumi, pia kuna ajenda ya kisiasa. Kuna mambo mengi, sera nyingi, na katika Kenya Kwanza tukiungana na UDA tunataka sera zetu zijumuishwe, hatimaye tuwe na manifesto moja ambayo ni ya Kenya Kwanza, ambayo itakuwa imetuweka sisi sote pamoja, na tuende na hiyo, na inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu serikali itakuwa ya Kenya Kwanza, na tarehe 10 itaanza kuhudumia Wakenya vilivyo. Nataka pia nithibitishe kwamba vile Deputy President amesema hapa na vile sisi tumesimama, we do not want a puppet regime and we do not want puppet leaders. Hatutaki kamwe kuambiwa kwamba tumewekewa kiongozi ambaye mtu anashika remote control, akisema pause una pause, akifinya bright unaweka bright, akifinya dark inakuwa dark, akisema zima anazima. We do not want a remote controlled leader in this country. We want a leader who is hands-on. Tunaelewana kabisa? Sasa ndugu Mvurya, wewe unazungumza mambo ya Kiswahili kikali, umetuchanganya bana. Lakini nataka niambie Wakenya, there is something which the Deputy President has spoken to, which we must free ourselves from. There is something they call the Stockholm Syndrome.
Yes, sir.
Nirudie. There is something called the Stockholm Syndrome. Kwa kifupi, Stockholm Syndrome ni ile hali unawekwa kwa sababu mtu amekuteka nyara, anakuumiza, anakusumbua, anakutusi, anakuangaisha, lakini wewe bado unaenda na imani kwamba huyu ambaye ameniteka nyara ndio ataniokoa. Tunaelewa kabisa? Mimi naungana na Deputy President, tuondoe Wakenya katika kwa hiyo hali ya Stockholm Syndrome ya kufikiri kwamba wale ambao wana uwezo, wana mamlaka ambao wamepewa, wakitufinya, wakitusumbua, ati hao pia ndio watatuokoa. La, sisi wenyewe tujiokoe tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa kura, tuambie Wakenya tumejiokoa. Tunaelewana kabisa? Zungusha mkono. Zungusha mkono. Earthquake! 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 Asanteni sana.